Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuata. Asante.
Hiyo wanataka kuonyesha duniani na ndani ya nchi kwamba mamlaka yao ni halali. Sasa ili yawe halali inabidi wawe na watu wa aina hii au wabunge 19 ambao unaona kabisa kwamba hawana sababu yoyote ya kuwa bungeni, lakini serikali hii inawahitaji ili iweze kupitisha mambo yake na kusema yamepitishwa na bunge lenye wabunge wengi, lenye wabunge wa vyama vingi. Tumefanya uchaguzi, hatujawahi kufanya uchaguzi wa aina hii katika historia yetu yote. Mambo yaliyofanyika mwaka jana hajawahi kufanyika katika historia yetu yote tangu mwaka 58 tulipofanya uchaguzi wa kwanza. Lakini wanataka waseme, tulifanya uchaguzi, tuna uhalali. Wanafanya hivyo kwa sababu wananchi na dunia ikishaanza kujua kwamba actually you are not legitimate, mwisho wako umefika. Kwa wanawahitaji hawa 19 ili kuwa na hiyo venue, kuwa na huo mpako wa uhalali wa kisiasa kwa wananchi na kwa dunia. Kwa hilo ni la kwanza. La pili ambalo mimi naliona ni ajenda ya ukomo wa urais. Ajenda ya ukomo wa urais. Kuna kila dalili kwamba Magufuli ataondoa kwa kutumia bunge lake hili, ataondoa ukomo wa muda wa urais. Wameshaanza kusema, mmeona jana. Sasa ili aweze kufanya hivyo na ionekane kama kuna uhalali halali hivi, anahitaji wabunge wanaoonekana kama wa upinzani, kumbe ni wa kwao. Kwa hao wanatakiwa wawepo ili hoja itakapokuja ya kuondoa kizingiti cha rais kuendelea kuwa madarakani baada ya miaka 10, watapewa fursa ya kupigapiga kelele. Halafu spika atasema wanafiki waseme ndio na wanafiki watasema ndio, wasioafiki waseme hapana, wasioafiki watasema hapana, na spika atasema wanafiki wamekuwa wengi zaidi. Katiba inabadilishwa, tunaondoa ukomo wa urais ili Bwana Magufuli aendelee kuwa rais. Sasa hiyo ni ninayoiona mimi. Yote inahitaji presence ya hawa wabunge wa upinzani, hasa hasa wa chama kikuu cha upinzani. Ndio maana inabidi wafanye wagushi mambo ili kuwapata. Hakuna barua yoyote iliyoandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Chadema. Kama ipo waitoe, waseme iliandikwa na nani. Katibu Mkuu Mnyika amesema hajaandika. Manaibu katibu wakuu Benson Kigaila na Salum Mwalimu hawajaandika, na mwenye mkuandika ni katibu mkuu wa chama. Hiyo orodha iko wapi? Ilipelekwa na nani? Sheria inasema ipelekwe na katibu mkuu wa chama. Sasa kama wako tayari kufanya nchi inapoingia katika utawala wa kidikteta, utawala wa kiimla, mojawapo ya taasisi ambazo zinakuwa za kwanza kabisa kuvurugwa ni zile taasisi za udhibiti, institutions za accountability, bunge, mahakama, press, vyombo vya habari, pamoja na haki za wananchi, ule uwezo wa wananchi wa kujiorganize, haki za kufanya siasa and so on and so on and so forth. Sasa mahali ambapo tupo leo, mahakama haziendeki. Mimi ni wakili, napenda sana mahakama, lakini napenda mahakama zinazoendeka. Mahakama zetu ziko completely compromised katika masuala muhimu kama haya ya uwajibikaji wa kisheria wa wale wenye mamlaka ya uongozi. Kwa hiyo kwenda mahakama, iwe mahakama kuu, mahakama ya rufani, iwe mahakama ya Afrika Mashariki, ni kupoteza muda, kwa sababu hizo taasisi zimekuwa compromised. East African Court of Justice haijawa compromised, lakini it is completely toothless. Haina meno yoyote, haiwezi ikatoa amri zinazotekelezeka. Mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki haujaweka mechanism ya kuweza kuiwajibisha nchi mwanachama au serikali ya nchi mwanachama inapokiuka masharti ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki au inapokiuka amri ya mahakama ya Afrika Mashariki. Hakuna mechanism ya kuenforce maamuzi ya East African Court of Justice. Kwenye mahakama ya haki za binadamu ya Afrika serikali ya Magufuli imejiondoa kama mnavyofahamu. Kwa hiyo inapofikia hapa, tunatumia mahakama ya umma, tunatumia njia za umma za kufanya mabadiliko yanayohitajika kufanyika kama ambavyo imefanyika katika nchi nyingine zote zama zote. Inapofika institutions of accountability zimeharibiwa kiasi hiki, mahakama pekee inayobaki ni mahakama ya watu kuchukua mamlaka ya nchi yao kwenye mikono yao wenyewe. Na hiyo kazi inahitaji kuelimishana kama tunavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo hatujaenda mahakama ya Afrika Mashariki na hatutaenda, hatujaenda mahakama kuu ya Tanzania na hatutaenda. Tutapambana kwenye mahakama ya umma wa Tanzania na tutapambana kwenye mahakama ya umma wa jumuiya ya kimataifa. Uwanja wa mapambano ni mkubwa sana. Ndio hatua ambazo tutazifanya.